Mbashara kabisa kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Usisahau hii ni parokia Mtakatifu Paulo Msalaba na mimi ni Sister Scholastica Tesha. Lengo la kufika katika parokia hii ni kuona namna ambavyo zoezi zima la uzinduzi wa DVD ya Masista Mtakatifu Gemma Galgani lilivyoenda katika parokia hii. Na nitazungumza na wana mwongozaji wa kwaya ambaye alikuwa na conduct, tuweze kuzungumza naye. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Sita, tumsifu Yesu Kristu.
Lela, mna hongereni kwa ibada.
Asante, hongera sana kwa wote.
Unaizungumziaje siku ya leo?
Si hata nisemaje, siku ya leo ni siku ya furaha. Kwanza ni kitu ambacho tulikisubiri kwa muda mrefu, tumeandaa kwa muda mrefu tangu mwaka jana hadi kufikia hatua hii, tulisubiria sana kwa hamu. Hatimaye Mungu katubariki, leo tumeweza kufungua CD yetu. Eh? Na kama unavyoona wote hapa ni furaha, ni furaha. Na zaidi tukikumbuka watoto wetu wale waliotoka Arusha. Pamoja na uchangamfu wangu leo nimeshindwa kujizuia, nimelia, nimetoa machozi.
Sasa kitu gani ambacho kimekufanya ulie?
Kilichonifanya nilie kutokana na ile historia waliosoma, ile risala, historia yao, namna yao wanayoishi, wametoka kwenye mazingira gani, wazazi wao asilimia kubwa wako kule magerezani, leo hii wako hapa tunawaona. Sasa tunaangalia, huu ni utukufu wa Mungu. Sisi nimejikuta natoa machozi. Mwanzo niliweza kuimbisha na kuna nini, lakini baada ya hapo nimeshindwa tena, sikuweza kuendelea. Kwa kweli yote tumshukuru Mungu, na zaidi tunawashukuru sana walimu wetu hao zaidi waliotuwezesha mpaka kufikia siku hii ya leo. Lakini kama alivyosema mkuu wa shirika, tarehe 14, jamani, tarehe 14 kuna tukio kubwa hapa hapa kwetu. Tarehe 14 itakuwa ni uzinduzi wa jubilei, jubilei ambayo itakuwa ni mwakani. Sasa nzuri zaidi, mimi mwenyewe mwakani natimiza jubilei ya miaka 25. Sasa nikishakuja kuchanganya shirika na mimi mwenyewe sijui mimi nisemaje. Mimi siongei zaidi. Asante sana sister.
Asante sana sister.
Tunashukuru.
Sasa ujituambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Sister Victoriana. Na mimi Sister Victoriana, kwa sasa hivi nakofanyia kazi yangu ya utume kwa muda huu niko KCMC Moshi, kwani niko masomoni. Lakini kutokana na tukio hili nimetoka huko kwa Wachaga nikafika mpaka hapa Dodoma kwa ajili ya hili tukio. Lakini baada ya hapo natakiwa nirudi tarehe 14 tena nitaomba ruhusa tena nitarudi. Ndio hivyo.
Asante sana, asante sana sister kwa muda wako.
Asante sana.
Huyu ni Sister Victoria ambaye anakuambia ameachilia masomo kwanza kwa ajili ya hili tukio kubwa na tukio adimu katika shirika lao la Mtakatifu Gemma Galgani katika kuzindua DVD yao ya nyimbo ambazo waliimba.
Emmanuel Michael Simfukwe ni mwanakwaya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Kipekee kwanza naweza kusema nilikuwa na sali Dominika zote, lakini ya leo ni tofauti sana. Tuwapongeze masista wa Mtakatifu Gemma Galgani kwa jambo lao hili la leo. Tumekuwa tukishiriki nao hasa kwenye mazoezi kwa ajili ya siku hii ya leo. Imekuwa ni siku ya furaha sio kwangu tu na hata kwa wanakwaya wenzangu. Tumeguswa sana baada ya kuona wale watoto ambao wanalelewa na masista kule Arusha, lakini namna ambavyo masista wametoa maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Vivyo hivyo wametushawishi sasa, hata kama tuna vijana wetu nyumbani tufanye tunavyofanya, basi waguswe na waingie shirikani ili kuendelea kumtumikia Mungu. Naweza kusema kwanza, labda nilikuwa na mtazamo tofauti namna ambavyo watawa wanaweza wakashiriki kwenye vitu kama hivi. Leo kwa mara ya kwanza tangu nilifahamu kanisa, nimeona masista walivyokuwa na uchangamfu, wenye nyuso za furaha. Siku naonaga tu wakiwa wanashiriki na wanakwaya kwenye video na audio mbalimbali, lakini leo kwa mara ya kwanza nimewaona sasa wanazindua albamu yao, wanazindua ile DVD. Ni kitu ambacho unaweza ukakiona kwanza kinashangaza, lakini sio kushangaza tu, ukikichukulia kwa wepesi unaweza ukaona ni kazi iliyofanyika siku moja, lakini ilikuwa na maandalizi ambayo yalikuwa na mipango kazi iliyosheheni. Kiujumla tumshukuru Mungu, lakini tuwapongeze sana sana Masista wote, Mungu azidi kuwapa afya ya roho na mwili.
Nikushukuru sana, lakini nimewakuta mnaimba. Mnaweza kutembea ule wimbo ambao mlikuwa mnaimba saa ile?
Ya jubilei miaka 75 ya shirika la masista wa Mtakatifu Gemma.
Asanteni sana.
Naitwa Yasinta Limo, naimba kwaya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Naimba sauti ya kwanza. Kwa kweli siku ya leo ilikuwa nzuri sana. Ukicheki masista ametushirikisha upendo wao kwa kuimba nao, tumeenjoy kwa kweli. Hata kwa ujumla pia wametufanya tukawa na imani zaidi, imani Katoliki, kwamba sio wanakwaya tu wanaweza imba, bali hata watawa pia wanaweza imba na wakahubiri Injili kupitia nyimbo za kwaya.
Kitu ambacho kimekufurahisha sana kwa siku ya leo ni nini hasa? Pengine kuna watoto wameimba, walikuwa na risala yao pale kanisani, uzinduzi wa DVD yenyewe.
Kwa kweli nimefurahishwa na masista walivyoimba. Wameimba vizuri sana na kucheza pia wamecheza vizuri sana. Sikuwahi ona masista wanacheza kwa kweli. Lakini kwa leo imekuwa amazing sana walivyojipanga pale mbele na kuimba kwa hisia kabisa, yani unaona kwamba ni kipaji toka moyoni. Kwa kiukweli nimefurahia sana hicho.
Asante sana dada Yasinta kwa muda wako. Na leo tuko na Dennis ambaye alikuwa directors na sio kama ni director mwenyewe. Atatuambia namna alivyoona zoezi zima la uzinduzi wa DVD ya masista kwa siku ya leo. Pengine ni mara ya kwanza au ni mara nyingine, atatuambia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu tuambie kwa siku ya leo umeionaje katika uzinduzi wa DVD?
Kwa kweli kwa siku ya leo ni kwangu mimi ni jambo la kipekee ambalo nimeliona. Sijawahi kushuhudia uzinduzi kama huu kwa upande wa masista. Wamefanya kitu kikubwa na kwa kweli ni cha kihistoria.
Ikitokea kwamba flash au CD imeleta matatizo kwa wale ambao wamenunua au wale ambao wamesupport masista katika lile lengo lao la kujenga kituo cha watoto kupitia CD hiyo au flash zile, inakuwaje?
Kwa upande wetu sisi kama waandaaji wa hii kazi tumeanzia kwenye audio, tukaja kwenye video pamoja na dubbing, kuzalisha CD, DVD pamoja na flash. Changamoto zinaweza zikawepo, lakini hatuzitegemei, na kama logo yetu inavyosema au kampuni yetu inavyosema kwamba Holy Trinity Studio, the clear choice. Kwa hiyo tunaamini tunachokifanya, na kama kuna tatizo litatokea linarudi kwetu sisi wenyewe ndo tunalisolve, tunawasiliana na wahusika, wanaleta tatizo kwetu, tunalisolve. Kwa hiyo wasiwe na pressure, yani wawe na matumaini makubwa kwamba kama labda amechukua DVD au amechukua flash anaona haisomi au haifanyiji, pale tumeweka contact kwamba atapiga simu, tutamuelewesha, na kama kuna mabadiliko tutamfanyia pia.
Asante. Lakini katika DVD ya leo au katika uzinduzi huu pengine imekuwa tofauti na uzinduzi wa DVD nyingine. Kwa leo ni kitu gani ambacho kimekugusa katika uzinduzi huu wa DVD?
Kwanza masista wenyewe ndio wamenigusa. Cha pili watoto, kwa sababu hii kazi wanaizindua kwa ajili ya watoto na kusaidia ni jambo la msingi. Masista wanafanya kazi kubwa sana ambayo wanajamii nje hawaioni, ila hawa wanaileta sasa kwa wanajamii ili waweze kuitambua. Ni kazi kubwa kubwa sana. Watoto wamenigusa mno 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 mno. Na cha pili ni kwa masista, kwamba masista wanafanya kitu ambacho ni kigeni, kwa sababu wamechangamka, wameimba, humo ndani kulikuwa ni shangwe fulu, yani sijui niwazungumzieje. Kwa kweli wamefanya kitu cha kipekee sana.
Nishukuru kwa muda wako. Labda pengine una kipi cha kuiambia jamii, hasa wale ambao pengine leo hawajapata DVD na flash labda wametangaziwa kwamba zimeisha. Kuna matumaini yoyote ya kupata hizi flash kwa wakati mwingine au kwa lini labda pengine tutegemee au wategemee?
Kutokana na kazi kuwa nzuri na uzinduzi jinsi ulivyofanyika, ni kwamba DVD zimebaki chache au zimeisha, flash zenyewe zimeisha kabisa. Kwa hiyo watu ambao wamekosa flash ni kwamba watawasiliana na uongozi husika ili waweze kupata flash. Flash zipo za kutosha, zinakuja, zipo.
Imeonekana flash ziko tofauti kabisa na flash ambazo tumezizoea. Hii kwenu Holy Trinity ni nini siri yenu hasa? Mnatengenezea hapa Tanzania au ni nje ya Tanzania?
Safi kabisa, ni kitu ambacho sisi tumeamua kuja nacho kama Holy Trinity.
Ni kwamba tunataka tuwe unique, tutengeneze hizo flash tunatengeneza kwa ni gharama, kwanza ni gharama ndogo. Alafu kwenye hiyo flash unaweza ukaweka kitu na usikitoe, au ukaweka kitu kikaweza kutoka. Kwa hiyo ni matakwa ya mteja mwenyewe na iko kwetu. Tunajivunia kwa hilo. Mtaona mengi tu yanayokuja mbele.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika upande wa uzinduzi wa DVD ya kwaya ya Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma. Nikiripoti kutoka parokia ya Mtakatifu Paulo Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Sister Scholastica Tesha.